Inaitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii ni site ya Kibaha Soft, ni site ambayo tumeanza nayo tangu msingi na mpaka hapa sasa hivi tulipofikia, tupo kwenye kufunga linta ya juu, kwa maana kwamba ndo tumefika juu sasa. Kwa maana hapo, baada ya hapo tutapiga top coat ili tuweze kumkabidhi mteja nyumba yake. Kwa watu ambao wananifuatilia kila siku wanajua tulipotoka na hii nyumba. Nyumba tulianza nayo nyumba tangu msingi na mpaka sasa hivi tumeimaliza kwenye hatua hii ya kufunga mkanda. Kwa hiyo ilibakia hapo ni top coat, lakini usikatishe video katikati, nitaingia ndani nikuonyeshe mikato yake, kwa sababu kila siku napata watu wapya kwenye channel yangu. Kwa hiyo natakiwa kila siku nitoe information kuhusiana na kazi ambazo nazozifanya. Kwa hiyo nitaingia ndani ili niweze kukuelekeza mifumo na namna ambavyo tumeikatakata hii nyumba ndani. Kwa hiyo usikatishe video katikati, tuingie ndani. Hapa ninapoingia ni sitting room, ambapo kuna sitting room kubwa, sitting room ya nafasi kabisa, lakini hii ni dining, kwa maana unaona hii pako wazi hapa. Hii ni dining na kwenye uwazi huu hapa, hii ni corridor. Hii ni corridor ambayo ina option ya milango mitatu. Kuna mlango wa kuelekea jikoni, lakini pia kuna mlango huu hapa ambao unaelekea vyumbani, na kuna korido nyingine kwa huku ambayo tumeiotesha ni korido ya master, kwa maana kwamba ni korido fulani hivi ambayo ya baba mwenye nyumba anakuwa na korido yake ya peke yake, ambaye pia nilizungumza mwanzo, kwa watu ambao wananifuatilia wanaelewa, anakuwa na option ya kuwa na mlango wa yeye kutoka kuwa na balkoni yake kwa pembeni. Huu ni mlango ambao yeye unampa access ya kuweza kutoka na kuwa na balkoni yake pembeni, lakini pia ana dressing room yake, ana toilet yake ile kule. Kwa huku ni kwa mshua mwenyewe. Kija upande wa pili, hapa tuna jiko. Hapa tuna jiko kubwa la nafasi ambalo hili jiko lina access ya milango mitatu. Lina mlango huu ambao uko open ambao unaenda dining, lina mlango huu ambao unaenda kwenye korido ya mshua, lakini lina mlango huu ambao unaenda kwenye korido ya vyumbani pamoja na kwenye toilet public. Lakini pia lina mlango huu ambao unatutoa barazani. Lakini pia hii jiko lina store. Hili jiko lina store ambayo ni hii hapa, ni store kubwa na dirisha lake ni hili hapa. Huu ukuta unauona utapanda mpaka juu hapa kutakuwa kuna mlango. Lakini sisi kwa sasa hivi tuje huku. Nikitoka kwenye mlango huu hapa, hapa kuna korido ambayo hii korido moja kwa moja itanileta kwenye toilet public, ambayo toilet public yetu ni hii hapa. Ni choo fulani kikubwa, ni choo ambacho kina nafasi ya kutosha. Kwa hii ni toilet public. Tukitoka toilet public tunakuja kwenye korido hii huku, ambayo huku nako kuna korido yake. Kwenye hii korido kwa huku hapa ninakuwa na chumba ambacho ni hii tunasema ni studying room. Ni studying room, lakini pia opposite na studying room kuna chumba master ambapo ni hiki hapa. Hii ni master ya kwanza, lakini uzuri wa hii nyumba ramani yake, vyumba vyake vyote vitatu ni master bedroom. Kwa hiyo hii ni master ya kwanza, alafu master ya pili ni hii hapa. Huku kunakuwa kuna master nyingine ambayo ni ya pili, ukijumlisha na ile ya mshua kule inakuwa ni ya tatu. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo imenyooka sana, ni nyumba ambayo yani kubwa lakini sio affordable kama ambavyo watu wanavyodhani. Ni nyumba fulani ya kibosi. Kwa hiyo ukiwa nayo inabidi ujifunge mkanda kweli kweli ili uweze kuimaliza. Na tukija huku jikoni, nikiwa jikoni hapa nakuwa na uwezo wa kwenda barazani, kwa maana kwamba baraza ya uwani ni hii hapa. Hii ndiyo baraza ya uwani ambayo tuliwaonyesha tukiwa tunaziarrange hizi ngazi, na tukasema ni ngazi fulani ambazo za kishua sana, ni ngazi ambazo nzuri. Kwa watu ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ni wapi ambapo tumetoka na hizi ngazi. Ni ngazi fulani ambazo nilizieleza sana kuhusiana na umwagikaji wake, kuhusiana na ukubwa wake, kuhusiana na decoration yake kwa baraza kama hii kubwa. Lakini pia kuna nguzo ambayo leo tutaimwaga pia, ni nguzo fulani ya round ambayo itakuwa na decoration ambayo baadaye nitawaonesha decoration ambayo nitaiweka kwenye ngazi hii. Kwa hiyo ukihitaji ramani hii, ukihitaji ramani nyingine za kuweza kupata nyumba ya ndoto yako, ni cheki namba hizo hapo kwenye screen. Mimi naitwa Mr. House Decoration, lakini mwisho wa video hii kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.